Ndugu zangu, bila shaka baada ya kutoa taaluma hiyo chache kwa mujibu wa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Sasa nije katika kutazama kidogo amradul prostata wa ilajuha, yani maradhi ya prostate au tezi dume, na vipi tunaweza kuitibu tezi dume bila ya kupasua, bila upasuaji, bila operation. Unawezaje kutibu mashakili haya ya tezi dume? Lakini hiyo tezi dume ni nini? Madhara yake yapoje? Na vipi sasa mtu anaweza kupata ilaj, matibabu yaliyo sahihi kwa mujibu wa maelekezo sahihi na kwa mujibu wa tajruba, yani majaribio namna yalivyofanywa na ya natija ikawa nzuri kabisa. Hiki kitabu ni cha mwamba, hiki ni kitabu kinachoitwa Atibbul Badil wa Mu'jizatul Istishfa hiki. Lakini kitabu hiki kimeandikwa na Ad-Doktor Majda Muhammad Ash-Shahawa na ikafanyiwa tahqiqi na Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi. Tukimzungumza Mahmud Hassan Ad-Dimairi, tunamzungumza ni Ad-Doktor ambaye yeye ni khabirul a'shab, kwa maana ni mtaalamu anayeshughulika katika maabara ikitafiti mimea iliyoletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi hii ili kwa ajili ya natija kwa wanadamu biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema tu'tabaru ghuddatul borostata wa kuthratul hadithi anha min amradil asri. Anasema inafahamika na kutambulika kwamba tezi dume na wingi wa kuzungumziwa maradhi haya ya tezi dume kila sehemu, min amradhi al-asri, yeye anasema ni katika maradhi ya zama za sasa. Bal asbahat hajis yuarriqu alkathirina minan nas, bali sio tu ni maradhi ya kisasa, bali vile vile imekuwa ni janga ambalo linawapata wengi miongoni mwa watu, hususan kibara sin, hasa wale watu wenye umri mkubwa. Wa man yuanuna min iltihabi almasaliki albawliyati almutakarrira, lakini na wale ambao wana tatizo la kusibiwa na mashaka katika sehemu ya njia za mkojo, hasa matatizo yanayojirejea rejea mara kwa mara. Kwa hiyo tezi dume ni janga la kidunia. Lakini kadhalika alprostata ghuddatun taqau asfala almathanna. Tunapoizungumza hii prostate ni tezi ambayo inayopatikana chini ya kibofu cha mkojo mubasharatan, yani baada tu ya kibofu cha mkojo inayofuatia ni tezi dume. Lakini tuhitu biqanati majra albaul, hii tezi dume imezunguka, yani zile qanati majra albaul, imezunguka zile taratibu au ile sistimu nzima ya njia za mkojo, ndio imezunguka hiyo tezi dume katika hali za namna hiyo. Lakini wa huwa al-ambubu alladhi yanqulu al-bawla min al-mathannati ila khariji al-jismi, nalo ni bomba ambao linalobeba au linalochukua mkojo na kuutoa nje ya mwili wa huyu mwanadamu. Watufrizu alborostata saila almanawiya, lakini kadhalika vile vile hubeba hii prosteti nini, saila almanawiya, yale maji maji ambayo ndani yake yana zile chromosomes. Watasubuhu dakhila majra albauli, na hutonea pale katika sehemu ya njia ya mkojo. Liyakuna bidhalika alwasatu sailu alladhi tahtajuhu khalaya alhayawanati almanawiya, ili kufanyika kwa hayo ni kwa sababu ndani yake kunapatikana nini? Kwa maana katika hali ya namna hii kunapatikana chakula cha zile hayawanatul manawi, kwa maana zile chromosomes litaghdhiyatiha wa kadhalika hatta takdhifa kharij aljismi, ili ziweze kumea na kuwa imara mpaka pale ambapo zinapokwenda kutolewa nje ya mwili wa huyu mwanadamu. Lakini huyu mwanamume sasa, kuna wakati anaweza akapatwa na mashakili haya ya vitu vinavyoitwa tadakhumul prostat alhamid, kwa maana kuvimba kwa hii tezi yenyewe. Tena maradhun shai'un alamiyan, ni maradhi ambayo yameenea sana kiulimwengu hivi sasa. Tezi dume Ni hatari. Tezi dume ni maradhi ambayo yameenea sana kwa zama za sasa. Yusibu rijala almusinnin, yanawapata wanamume hasa wale wenye umri mkubwa. Mara nyingi sana wanakuwa katika hali za namna hii. Sasa kutadhihiri nini? Fatadhahara a'radu tadahumi alborostata fi wahidin min kulli arba'ati mimman tajawazu sinna alkhamsin, kwa maana hudhihirika matatizo na mashaka ya mtu kuvimba kwa tezi dume katika kila mmoja miongoni mwa wanamume wanne, kunakuwa na mtu mmoja ana mashakili ya tezi dume. Sasa tujitazame hapa, tuko wanaume wangapi katika kila wanne? Basi wewe utabaini kabisa kuna mmoja tayari ana mushkili huu, anajua au hajui. Tunaomba Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Na ndio maana tumeandaa jambo maalum kabisa ili linaloitwa prostate kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee madhara haya kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa takwimu zinaonyesha kila wanamume wanne yupo mmoja katika hao wanne ambaye ana hatari ya kusibiwa na athari ya prostate, kwa maana kuvimba kwa tezi yenyewe katika hali za namna hiyo, na hasa kwa wale watu ambao tajawazu sinna al-50, waliovuka miaka 50, mina rijal, kuanzia miaka 50 kwenda mbele. Ukiwaona wanamume wanne hawa wana miaka 50 kwenda mbele, basi mmoja kati ya hao wanne ana hatari ya tadahumul prostate, kuvimba kwa prostate au tezi yenyewe katika hali za namna hiyo. Wayusabibu a'radan bauliya muzijatan wa mu'limatan ahyanan, hali hii inaweza ikasababisha mashakili ya aina kadha wa kadha katika njia za mkojo. Tena wakati mwingine mtu anawezekana akaenda haja ndogo, hali ya kuwa haja hiyo inaambatana na maumivu. Tazidu hiddatuha ma'a taqaddumi sinni wa ziyadatu hajmi alborostata. Lakini kadhalika ule ukali wa maradhi haya, njia za mkojo kuwa zinaziba, inazidi kutokana na namna umri unavyozidi kuwa mkubwa, lakini na namna jinsi ule uvimbe wenyewe wa tezi unavyokuwa unazidi, ndiyo pia njia za mkojo na zenyewe zinazidi kuwa dhayiq, zinazidi kuwa nyembamba zaidi, na mkojo unazidi kutoka kwa tabu na kuuma zaidi. Kwa hali hiyo sasa ndiyo maana tukakuandalia prostate, kwa maana dawa hii mujarrab sana, ambayo lau kama ikitumika kwa taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ina nafasi bora ya kumaliza amradhu alprostat, maradhi ya prostate biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakasema ad-Doktor Mahmud Hassan Ad-Dimairi anasema asbabuhu umuman la tazalu majhulatan. Angalia mambo ya ajabu, anasema sababu za maradhi haya ya prostate mpaka sasa tunapozungumza, sababu zake bado hazijafahamika kiuhakika. Walakinaha ghaliban takunu bisababi taghayyurati fil hormonati dakhil al-prostat. Lakini kadhalika imefahamika na kutambulika, inawezekana kwa kiwango kikubwa kabisa athari na mashakili haya ya maradhi ya prostate ni kwa sababu ya kuparaganyika na kuvurugika vurugika kwa homoni za kiume, kwa maana testosterone. Zikiparaganyika hizi, una hatari ya kupata tadhahumul prostat, kwa maana kuvimba kwa tezi yenyewe. Kwa hiyo lau kama yeye ndugu yangu utajiona una a'rad viashiria hivi na kuja kuvitaja hivi sasa, basi fanya haraka sana ujipatie dawa yako hii inaitwa prostate au tezi dume kwa dozi yake kamili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunajaribu kutazama kwa uchache inda tadahumi hadhihi alghudda, kwa maana pale ambapo inapovimba hii tezi dume, fa innaha tadghatu ala majra dhakari alladhi yamurru abraha, basi huenda kugandamiza katika bomba hili au katika mrija huu ambao unapitia ndani yake mkojo, hugandamiza katika sehemu ile, fatansirahu watamnau tadafuqi albauli biquwatin min almathanna, basi hali hii itapelekea kugandamiza katika mrija huo na kusababisha kutowezekana kutoka kwa haja ndogo au mkojo yani kutoka katika utaratibu wake unaohitajika, kwa sababu njia zimefunga sasa. Kwa hiyo mkojo inabidi utoke kwa nguvu, kwa tabu na kwa maumivu makali kabisa katika hali za namna hiyo. Na miongoni mwa viashiria vyake vinakuja kama hali ifuatayo. Yani wewe ambaye Una alama za uwepo wa maradhi haya ya prostate au kuvimba kwa tezi dume. Miongoni mwa viashiria vyake ni hivi: moja, kuthra tabawuli naharan wa laylan. Utamwona mtu anakwenda haja ndogo sana nyakati za usiku au mchana, mara nyingi sana anakwenda yani katika muda unaokaribiana, baada ya dakika 10 15 anaenda tena, baada ya dakika 10 15, basi utamuona anakuwa hivyo katika hali za namna hiyo, tena fi baadhi alahyan. Lakini wataqti'u albauli waljuhdi fi tafrighi almathan, lakini kadhalika pamoja mtu huyo anakwenda katika hali za namna hiyo, anakojoa, kisha baada ya hapo akirudi kuna vimatone vya mkojo vinaendelea kudondoka katika hali za namna hiyo. Kamaliza kukojoa, lakini bado akitoka pale katika sehemu hiyo anahisi kabisa kuna vijimatone vya mkojo vinaendelea kudondoka. Hii ni hatari, inakupa ishara kwamba una tadhakhumul prostat, tezi inavimba. Fanya haraka wewe ambaye utakayejiona katika hali za namna hii uipate hii dawa yako mujarrab inayoitwa tezi dume. Hii ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wadhufu fi tadafuqi albauli, wakati mwingine utaona mkojo unatoka kwa udhaifu sana, yani unatoka kidogo sana. Basi hii ni katika dalili hizo. Washuuru baada fatratin qasiratin min azamani ila alhajat litabawuli maratan ukhra, lakini utaona kwamba utahisi tena baada ya muda mfupi, unaona tena kuna hisia ya kwenda tena haja katika hali za namna hiyo. Idh tabqa kamiyatun kabiratun min albauli fil mathanna, kwa sababu katika kibofu cha mkojo kinabaki kiwango kikubwa kabisa cha mkojo. Unajua mwanadamu ili aweze kwenda haja ndogo, yani katika mathana kibofu cha mkojo inatakiwa kiripoti gramu 300 mpaka 350 ndio mtu anahisi kwenda haja. Sasa ukienda haja unakojoa labda gramu 50, alafu 200 zinabaki. Baada ya muda mfupi, yani mwili utatengeneza tena hali ya namna kuanzia katika figo na maeneo yake katika ile sistimu nzima ya masala ya mkojo, basi kadhalika utaanza kujisikia tena katika ishara za tadahumul prostat, kwa maana kuvimba kwa tezi. Lakini ishara nyingine, alamun wa harqanun wa suubatu fi ibtidai wa iqafi tabawul, ni mtu kuwa na maumivu na wakati mwingine kuhisi mkojo unaunguza, lakini wakati mwingine kuona mkojo unatoka kwa ugumu kabisa wakati anapoanza kukojoa maumivu, na wakati mkojo unapomalizika pia unamalizika kwa maumivu. Hizi ni ishara ya kwamba tezi inavimba. Fanya haraka we ndugu yangu upate prostate dawa yako mujarabu hii kwa ajili ya mashakili hayo biidhnillah. Lakini miongoni mwa sababu zingine, ujudu damin fil bauli, ni mtu kupatikana kwa chembe chembe za damu katika sehemu, katika mkojo wake. Haya ni katika mambo ambayo yanaweza yakajitokeza. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwani, nataka nimalize hapa kwa kuwaambia ndugu zangu hivi, hunaka farqun baina tadakhumi al-prostat alladhi yusibu almusinnina wa baina iltihabati alprostat la tusibu dhukura. Kuna tofauti baina ya kuvimba tezi ambayo inaweza ikawasibu wale watu wenye umri mkubwa, na kuna tofauti baina ya vitu vinavyoitwa iltihabatul prostat, kwa maana infection katika tezi yenyewe. Hii infection allati tusibu dhukura, hii sasa ina uwezo wa kuwasibu wanamume wote, fi ayi marhalati min marahili al-umri, katika hatua yoyote au katika rika lolote lile la umri. Yani mtu asifikirie kwa maana prostate anaweza akaipata nani mzee tu peke yake. La, kuna vitu vinavyoitwa iltihabatul prostat, infection katika tezi yenyewe. Hizi zinaweza zikampata yoyote katika wanamume na katika umri wowote. Anaweza kujikuta mtu ameingia katika mashakili haya. Tena inawezekana min marahili al-umri baada al-bulugh, baada tu ya kubalighe ukajikuta unaingia katika mashaka haya. Wa baadhu almusabbina biltihabi alprostat la yashkuna min ay a'radi mutlaqan, lakini na baadhi ya wale watu ambao wana tatizo ila infection katika tezi yenyewe, inawezekana wakawa hawahisi hisia yoyote kabisa, yani hawana viashiria vyovyote ambavyo vinaweza kumjulisha wewe hapo ulipo tezi ina mashaka, tayari imeshashambuliwa na ipo katika hatua mbaya, lakini kumbe tayari ushaumia. Kwa jambo la msingi, sikiliza sasa baadhi ya viashiria vya mtu mwenye infection katika tezi. Maana vile tuliangalia viashiria vya mtu aliyevimba tezi, na hivi ni viashiria vya mtu mwenye infection katika Tezi lenyewe na kwenda haraka, ili kadhalika tumpishe hapa mgeni wetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni amiri wa umoja wa Hadhir Sheikh Rajab Salum, ambaye inshallah muda si mrefu tutakuwa naye hapa inshallah biidhnillah. Sasa sababu za mtu mwenye iltihabat, mwenye infection iko hivi, utajuaje? Utajua hivi. Moja, sayalanun khafifu min majra albaul khasatan fi sabahi wa yakunu alifrazu shaffafan au bilauni alhalibin wa lazjan wa qad yulahidhu alifrazu inda fathati majra albauli au najiduhu mutajammidan wa qafilan majra albauli alamami.
Tayib.
Sababu ya kwanza, sayalanun khafif, ni mtu kuona maji maji mepesi sana yanatoka katika sehemu ya haja ndogo, khasatan fi sabah, sasa nyakati za asubuhi, jichunguze. Lakini wayakunu lifrazu shaffafan, na yale maji maji yanayotoka utaona kama vile gundi namna yalivyo yanaganda, au bilauni lhalib, wakati mwingine utaona yana rangi ya maziwa hayo maji namna yanavyotoka. Waqad yulahidhu lifrazu inda fathi majra albaul au najidu mutajammidan, wakati fulani utaona amekuja ameganda pale katika sehemu ya kutokea, sawa. Au utaona waqafilan majra albauli alamami, na hapo utaona hata mtu akikojoa ndo mkojo unatoka, yani njia mbili, anaona unatoka njia mbili, una infection we. Allah akunusuru na atunusuru pia. Lakini sababu ya pili au alama ya pili, harqanun inda tabawul, ni mtu kusikia mkojo unaunguza wakati unatoka unaunguza. Wa kuthra tabawul, na kukojoa sana. Wa yulahidhu almaridhu bi anna albaula ghayra safin, bi anna albaula ghayru safin, na utataona huyu ambaye anayekwenda haja ndogo ya kwamba mkojo wake ni mchafu sana, atakuwa anauona hivyo mwenyewe tu ataona. Wayahtawi ala mawaddin aliqatin ala shaklin khuyutin rafi'a, lakini ataona ule mkojo namna ulivyo unataka kufanana na uzi, yani kama jinsi anavyoona uzi namna ulivyo, atauona huo mkojo wake unakuwa katika hali za namna hiyo. Una infection katika tezi na una hatari. Fanya juhudi upate dawa yako hii inaitwa Borostat, kwa maana tezi dume, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumaliza mashakili haya. Lakini kiashiria cha tatu, alamun asfali kisi lkhusya, ni mtu kupata maumivu katika sehemu ya korodani. Yani wewe mwanamume ambaye unasikia korodani zako zina maumivu, zinauma, una hatari ya infection katika tezi. Lakini waqad yamtaddu ila mintaqati sharji, na inawezekana maumivu haya yakaenda katika ule mshipa unaelekea katika sehemu ya haja kubwa. Unasikia kunakuwa na maumivu, ni ishara ya kwamba una infection katika tezi. Hivyo ni lazima ufanye jitihada za maksudi upate dawa yako hii prostate, ambayo ni mujarrab kwa ajili ya kumaliza mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kiashiria kingine, alamun biludhui tanasuli au bilkhusya, ni mtu kuwa na maumivu sana katika viungo vya uzazi, kwa maana katika sehemu zile za viungo vya uzazi, au bilkhusya, au katika sehemu ya korodani yenyewe. Kiashiria kingine, alamu asfali albatni, ni kuwa na maumivu chini ya tumbo, wa dhahari, na kuwa na maumivu ya mgongo. Wa qad yashtaddu alalamu, na inawezekana maumivu yakawa makali kabisa. Wa yushbihu almaghsal kulyawi, na ikapelekea ikafanana kama vile mtu mwenye matatizo ya figo. Ndio unaweza kusikia upande mmoja ima wa kulia unauma sana wa tumbo lako, ama upande wa kushoto unauma sana wa tumbo lako, maumivu ambayo yana ukiasikiliza vizuri unaweza kuhisi yanatokea katika sehemu ya figo. Inawezekana una infection katika tezi dume. Bila shaka chukua juhudi za maksudi kabisa katika kutibia mashakili haya. Kiashiria kingine, fuqdanu raghbati aljinsiya, ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Wa ahyanan yuaddi ila dhufi aljinsi, na wakati mwingine hata kuwa dhaifu katika kuliendea tendo lenyewe. Angalia hapa, yani unakosa hamu ya tendo na hata ukiwa nayo hamu ya tendo unakuwa yope, yani mambo hayaendi sawa. Inawezekana una hatari katika sala zima la tezi dume. Tukisema yope maana yake hivi yani hatari.
Mtu ambaye yani mambo yanakuwa ni shughuli hakuna.
Sasa inshallah, kwa hiyo jitahidi sana uweze kutibu mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa.
Kwa hiyo wakati fulani mtu anakuwa hivyo, anakosa hamu ya tendo, lakini kadhalika na hata akiwa na hamu yenyewe anakuwa dhaifu sana, na ndio maana tunakuambia pia upate mkono wa Idi pia nao ni mujarab kwa ajili ya majambo yaende sawa sawa. Lakini jambo jingine, suratul qadhfi, ni kuwa mfumo jogoo mwepesi sana kufika, sekunde unayoanza ndo sekunde unayomaliza. Maana yake unakuwa mwendo kasi, ukianza tendo la ndoa sekunde hiyo hiyo tayari umemaliza na huna uwezo tena wa kurejea. Prostate hiyo, iltihabatul prostate, hiyo ni infection katika tezi, inawezekana kusababisha mashaka kama haya. Ondosha mashaka haya kwa kujipatia dawa yako hii mujarab inayoitwa prostate au tezi dume biidhnillah. Lakini jambo jingine namalizia, alamun inda al-inzal, ni mtu anaweza kuhisi maumivu wakati anapofanya tendo la ndoa, wakati anapotoa zile mbegu za kiume, wakati huo anasikia maumivu makali. Waqad yakunu almaniyu makhlutan biddam, na hata akizitazama zile mbegu zake anazomwaga ataona mbegu hizi zinaambatana na chembe chembe za damu. Wa fi baadhi alhalat yashuru almaridu bi anna inzala almani ghairu kamilin. Lakini kuna wakati mwingine inawezekana akawa anatoa mbegu, lakini anajisi kabisa kwamba kinachotoka kwake ni hewa tu, mbegu zenyewe hakuna kabisa. Hizi ni iltihabatul prostate, ni infection katika tezi dume. Lakini kitu kingine, ihtilamun mashubu bialamin, ni mtu kuwa anaota sana anafanya tendo la ndoa, lakini kunaambatana na maumivu. Anaota anafanya tendo la ndoa na akiamka anahisi maumivu makali katika sehemu za kiume. Hii ni hatari. Sasa lau kama wewe ndugu yangu utakuwa katika hali za namna hii, jikague vizuri. Nuzulul mani ma'al bauli, wakati mwingine akienda kukojoa mkojo unatoka pamoja na mbegu za kiume. Lakini yashuru ba'dhu almarda bi'tilali sihhati wa adamu tarkizi wal ijtihad, kad tahduth mudhaafatun ukhra, na yapo mambo mengine mengi sana yanaweza kujitokeza kutokana na mashakili haya ya iltihabul prostat, kwa maana kuwa na infection katika tezi dume. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye bila shaka umetufuatilia vizuri katika jukwaa letu hili na ukabaini haya yanayosemwa, imma moja au mawili au yote yamethibiti kwako, ni kufanya haraka. Anasema mmoja katika wasemi, wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara. Anasema yatibie maradhi kabla hayajafikia hatua ambayo atasema katika hatua hiyo daktari bingwa katika maradhi hayo, kwa hatua yalipofikia sasa hakuna namna, fanya haraka, yatibie kwa haraka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tajalia kila la kheri.